Subscribe Miujiza TV.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation. Leo nipo mitaa ya Zakiemu na hapa nipo kwa dada Nandy Saloon. Unyama ni mwingi hapa, ese kiyoyozi tu. Of course nimefurahi sana kuwa hapa leo na by the way tunaenda kupiga story moja mbili tatu, au sio? Yeah, unaitwa Nandy ila jina lako kabisa lile lenyewe hata kwenye mitandao ya kijamii unatumia nani?
Mimi naitwa Nandy Thomas. Jina langu kabisa ni mtu wa Tabora, ni Mnyamwezi. Yeah, ni jina langu kutoka kwa baba yangu na mama yangu, toka nazaliwa nikaitwa Nandy.
Unyamwezi.
Mnyamwezi.
Noma sana. Anyway, kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Siku kadhaa zimepita, tumeona tumeshuhudia Wasafi Festival pale Mbeya na tumeona namna ambavyo mambo yalitokea. Watu au mashabiki ambao waliingia katika ile show walikuwa wakitupa makopo. Unafikiri swala kama hili lina afya katika mziki wetu wa Kitanzania?
Mimi nadhani kwa kweli halina afya kwa sababu kwanza linahamasisha vurugu, linahamasisha hata kama mtu alikuwa hana idea ya kufanya hicho kitu kingi, hicho kitu kwenye hata kwa msanii mwingine anaweza akaiga kupitia hicho kitu. Labda mtu labda kwa sababu msanii fulani mimi simpendi, au labda unajua hapa kuna ushabiki wa labda wa mpira wa nani, kunakuta una wasanii wanashabikia, inahamasisha hata watu wengine kufanya hicho kitu, na sio kitu kizuri kikweli. Yaani kwenye jamii nahisi kama kinaharibu, hata kama msanii amekukosea, hata kama una hasira naye, hiyo sio sehemu ya kufanya yeye vurugu, kwa sababu ni sehemu ya show yake na wanawekeza sana, wanajisacrifice, wanatumia muda, wanaacha mambo mengine kwa ajili ya kuja kuwaletea starehe.
So far wewe ungekuwa umevaa viatu vya Nandy, hebu niambie ungejihisi vipi? I mean viatu vya Zuchu, si ati? Yes, viatu vya Zuchu.
Kwa kweli ningejisikia vibaya, ila kwa sababu binadamu huwezi wote ukawafurahisha. The way ningekaa kwanza na kutafakari, then nikaamua kuchukua kitu ambacho kikanifanya kama unajua kitu kishatokea lazima uwe na subira. Yaani usikurupuke na kufanya kitu ambacho kitagharimu tena kuweza kurekebisha kwa kutumia gharama kubwa.
Anyway, Watanzania wewe unawaambia nini ambao maybe wako Mbeya au wapo sehemu zingine za nchi ya Tanzania kwenye issue kama hii au swala kama hili ambalo kimsingi linaweza likahatarisha afya ya wasanii au msanii yoyote yule akiwa stage?
Mimi kiukweli nawaambia tu waache hizo tabia, sio tabia nzuri. Yaani wanachofanya sio kitu kizuri kwa sababu ile ni starehe kama starehe. Unapoenda sehemu kafanye kitu chako kilichokupeleka. Kama ni starehe kafurahike, kafanye vitu vingine vya msingi, waache vurugu. Nchi yetu ina amani, sio kama nchi zingine. Waache kuwafanyia vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Hata kama msanii kweli unajua hata kama msanii kakosea, lakini hilo sio sehemu sahihi ya kufanya vurugu kwa sababu inahamasisha, unaweza ukagharimu maisha ya watu wengine pia. Yaani waache.
Sawa sawa, wamekuelewa Watanzania. Tulikuwa tukizungumzia issue kubwa ambayo imechukua hatamu hivi sasa kuhusiana na Zuchu, namna ambavyo mambo yaliendelea. Of course, mimi ni Dickens Isaac Mkorongo na hii ilikuwa ni Dukuduku ya Miujiza Television. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu au maudhui ya kila siku. Karibu sana siku nyingine.
Subscribe Miujiza TV.